Fanya mchezo wewe. Fanya mchezo. Kuna mtu mmoja aliniambia, Ustaz Mazinge una mpango. Nikamwambia wa nini? Kwani wewe mitume Tanzania wawaoni mpaka unakuja huku? Kumbe wanajua bwana Tanzania ina mitume bwana. Nikamwambia achana nao wale mitume fake. Hakuna mtume original. Mbona wanajaza watu? Ina maana wamewakubali. Kidume mimi unajua sikawiagi. 24:28 Mathayo. Yesu anasemaje? Popote ulipo mzoga ndipo anapokusanyika tai. Nenda kafunue hii kompyuta hii. Fanya mchezo wewe. Nikamwambia nimekuja kwenu kuwapeni neno la Allah. Basi wallahi huko tunakokwenda tunafanya kazi. Laiti mngeona nyie, wallahi mngefilisika nyie. Kwa kutupa sisi mali tufanye kazi ya Allah. Laiti mngeona. Kuna mtu unafika, kuna mji unafika, mtu anashangaa. Hivi kuna Mwarabu mweusi? Yaani wakiona umevaa kanzu tu wanajua Mwarabu mweusi. Ambia hapana, kanzu sio vazi la Waarabu. Kanzu ni vazi la Mungu. Kutoka 16:3. Musa akawa na kanzu, unapiga nyingine. Yesu akasema mwenye kanzu moja ampe nyingine. Mwanafunzi anasema Yesu, ukiwa na kanzu moja mpe na nyingine. Alafu namuuliza mchungaji, wapi Yesu amesema ukiwa na suti gawa nyingine? Watu wanaingia kwenye dini ya Allah. Nyie hamjui nyie. Nyinyi mtakuja kulipa malipo, mtu anashangaa. Unaambia wewe ingia peponi, unashangaa vipi? Unaambia kuna siku ulitoa hela, watu wakaenda kufanya kazi bila kujua, nyumba yako ya dhahabu ya hapa ingia. Wallahi wa billah. Wewe unaenda kuchangia Yanga, unaenda kuchangia Simba wewe. Nyie mnawapa hela kina Mohamed Ali, nyinyi mnaenda kumpa Ali yule Alikamwe sijui nani yule, mnawachangia wameita sijui tofali, mnanunua wachezaji. Subirini haki ya Mungu. Na ukichangia tofali na malaika wanaandika kachangia Rabi tofali, utamalizana naye mwenyewe. Wewe unaacha kumpa hela Sheikh Mazinge. Hivi wewe kwa mfano wewe umenipa mimi 5,000 tu. Nikaenda nikanunua waya. Nikaenda kufanya kazi ya Allah, watu wakaingia kwenye dini, wewe utakosa. Eti nyie utakosa nyie. Wale mnaowapa hela wewe nyie mnapata nini? Sijasema msiwape, natoa mfano tu. Siku ya kiyama kila mtu atasimamishwa aeleze hela yake alikopeleka, haki ya Mungu. Wewe matajiri wote hao, hii misikiti ya kwa watu wanachangisha. Matajiri wote waliokuwa nchi hii, misikiti mpaka leo wanachangisha. Wakiacha kuchangisha, maana feni umeme wao watakata, Dawasco maji yao watachukua. Wakishachukua hivi vitu nyie mtaswali. Na kuulizeni, iko siku TANESCO anadai hela umeme, anakuambia hapa ni msikitini, watakueleweni? Nyie TANESCO watakueleweni? Wanataka hela yao. Ndio hizi. Kwenda nanunuliwa luku inawekwa, watu wanakuja kuswali usiku, wanapigwa na taa, umechangia wewe. Subiri kiyama, Mungu akuonyeshe malipo yako ya kutoa 10,000 yako. We Mazinge, mwaka wa 40 na ngapi na sita ugali ana. We mimi wa kukosa gari ya kufanyia kazi. Gari yangu ikitembea kilomita 2 imezima. Na wana watu wana hela. Kwani hivi ninyi nakuulizeni, hakuna tajiri mimi wa kununulia gari ya milioni 10, 20 kafanya kazi ya Allah? Hakuna. Lakini hawataki. Na mimi naambia acheni. Wote tutakufa na kila mtu atasimamisha. Usije ukajiona wewe umeingia peponi na umaskini wao, ukamjua tajiri alikuwa anafadhili vitu vikubwa yuko motoni. Wallahi wa billah. Haki ya Mungu. Wewe umekaa hapo unafikiri unapoteza muda hapa. Malaika wamekuzunguka wanakuambia subiri tu, shehe karibu anamaliza afanye dua, usiondoke, una malipo yako akhera. Haya maneno unayoyasema haya, mmemwona huyo kijana yanaenda hewani yote hapa. Haya naongea yote yako hewani. Watu wanaangalia kwenye mitandao.
Mazinge leo yuko msikiti wa Lindi anamwaga vitu. Na nyie mniombee dua. Wallahi niombeeni dua. Mimi ndio kiboko ya mitume wenu wa uongo. Mimi ndio kiboko ya wachungaji hawa wanaojipa utume kabla hawajapewa. Na kama mnabisha, nyewe waambieni tu. Andaeni mkutano, mwiteni shehe. Dakika 15 mimi nafu. Akiamu uwezo wa alhamdulillah. Allah kanipa. Nani anabisha? Mimi kuswalisha hapa siwezi. Ile istau istaqimu atadilu siwezi. Nikiharibu hapa alafu kiyama hii hapa tena, siku ukinikuta na swali ukinigusa tu nafungua swala na kuambia kaswali yako. Mpango wa kusalishana hapa haupo, wenyewe hawa. Haki ya Mungu tu. Ilinikuta Kongo, kuna sehemu moja nilikwenda, sikutajieni balaa, ndio namalizia hapa. Nimeenda kufanya mkutano kule, mara nasikia guruneti zinapigwa huko ti. Kumbe watu wanapigana vita kijiji jirani tu. Na wauliza wa Kongo, hiyo nini? Wanajua akiniambia vita nitafunga muadhara. Wakasema hiyo mvua. Nikamwambia mvua gani inanyesha jua linawaka? Mvua gani? Wakasema ndio mvua za Kongo zilivyo. Eti mvua za Kongo. Nimemaliza muadhara magharibi, umma umejaa, imeadhiniwa, imamu kanipitisha mbele. Shekhe tafadhali, Mtume anasema wageni tuwafariji. Kanipigia hadithi kwanza, nikasema mashaallah, nikapita. Istaqimu wa'tadilu stau, eti nawaambia wanyooshe mistari, alafu tuswali kama tunavyoswali swala yetu ya mwisho. Allahu akbar, wakafata na wao Allahu akbar. Kumbe washakolofishana huko, imepigwa guruneti ikaja ikachana hapa ti kwenye kibla. Sasa najiuliza, huu msikiti ndivyo ulivyojengwa au vipi? Nashindwa kuelewa. Hapo nishasoma surati al-Fatiha, nikaona ngoja, nikapiga sabih isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa, nikaimaliza ile, nikawapeleka Allahu akbar. Vidume na wao wakanifuata. Sasa nilivyowapeleka hapa Allahu akbar, ilikuja guruneti ikachana, akili mimi imenichanganya, niko hapa. Nikasema leo kuna nini hapa? Sasa wakati nafikiria kufa hivyo, wenyewe si walishazoea, huku nyuma nasikia subhanallah, eti ile subhanallah nifanye samia Allahu man, na wao wamesema subhanallah, na mimi nimeganda tu hapa subhanallah. Na wauliza sasa, nyewe mnasema subhanallah, hamjasikia au mimi tu? We acha bwana, acha. Niliganda kama dakika 5, akili inaniambia nikisema samia Allahu man hamida, inawezekana mpigaji yuko mbele. Basi hapa hapa kama dakika 2 tu nikafikiria, nikitoa salamu hapa kuna matatizo gani? Basi ilinitoka hapa hapa salamu alaykum warahmatullah. Alafu niliingia uchochoroni kwa imamu huko. Huo mji unipeleki mpaka kiyama. Wallahi pepo ina kazi sana. Pepo nyie Waislamu nyie, acha. Wallahi tuombeeni dua sana, hata kama hamna cha kutupa, lakini tufanyieni dua, semeni inshallah. La mwisho nataka niombe wote tuliobaki, wote